Hamna kabisa.
Punyeto ni Kiswahili, punyeto kwa Kiingereza sasa.
Ni Kiswahili. Kwa Kiingereza ni sentimita.
Safi kabisa, jipigie makofi. Acheni vijana kupiga nini?
Punye sentimita.
Sentimita. Acheni kupiga sentimita mia ngapi?
Sentimita 500.
Kwa hapo sasa ndo nategemeana sasa, kuna mtu anapiga sentimita 500. E bwana, kama kawa wize wa kunitaga Rascol Medi, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Siku hizi wananitaga wa kuchili, wa kumimina, wa kuteleza, kama bami ya Wasambaa na mambo babangu, siku hizi wananitaje
Wasambaa na mambo babangu anamwitaga Rascol Hombo.
wakiwa wanamaanisha nini baba?
Wakiwa wanamaanisha bamia teleza.
Yaani Wasambaa wana mambo bwana, wana vituko bwana.
Wasambaa na mambo bwana, wana vituko kama vyote bwana.
Yaani mimi ni hombo, yaani wakiwa wanamaanisha bamia.
Ni Hombo bamia. Bamia.
Lakini niko na mwanangu wa faida, wa kumuitaga nani baba?
King Amozi, King ST, aka Zombie, aka Dishi linalopoteza chaneli na kurudisha, ila muda huu limepoteza kabisa.
AKA Kwa maneno tutegemee maajabu baba, kama dishi limepoteza. Ukipenda mwita kipepsi, kwa lugha fasaha wanaita kiwiko. Wasambaa wana mambo bwana, wanamuita nani?
Wanamwita Kinko.
Kingo baba. Lakini leo tunakuja kivingine baba. King'amuzi leo ni mshauri wa maisha yako,
Ya kabisa,
anaenda kukushauri mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji.
sawa sawa, kweli.
Niko na mshauri, lakini mshauri mwanzoni alisema dishi limecheza. Je, ushauri utakufaa? Ni hapa hapa ndani ya Rascol TV, gusa alama ya kengele ili uweze kupata notification whenever we post your new video. Nimesemaje hapo? Kuna neno la Kiingereza nimelitaja, nimesema notification. Nimesemaje huko?
Notification ya ku
Safi, acha hapo hapo, komeshea hapo hapo baba, usio kuunguza nyumba baba. Watu wamelipia bia zao baba, tulia, usio ukazimwaga.
Sawa.
Bwana, mada ya leo ni kwamba vijana wanapenda ishu punyeto.
Wanapenda isho kupiga punyeto.
Sasa tunataka tukaongelee hili jambo la punyeto. Punyeto ni nini kwa asiyejua?
Punyeto ni raha.
Ni raha. Vijana wengi wanadondokea kwenye huu mchezo wa punyeto. Mshauri wewe wa watu, mshauri wewe wa binadamu, mshauri wewe wa wanyama, maana nimesikia pia unashauri mpaka wanyama, ndege, konokono, makenge. Umeshindikana wewe, yote unamshauri. Sasa kwa hawa vijana ambao wamedondokea kwenye mchezo wa punyeto, umesema hapo awali punyeto ni raha. Tutarudi baadaye kuelezea kwa nini punyeto ni raha, au sio? Unawashauri vipi? Kwanza punyeto, ili mtu aseme hapa amepiga punyeto, amefanya nini huyo baba?
Huyo amempiga mtu.
Hebu acha ujinga. Punyeto ni nini?
Punyeto ni raha. Ni raha. Yaani vijana wenzangu acheni kupiga punyeto. Punyeto liacheni kabisa. Na pia mimi napiga punyeto ila sio sana.
Ndio. Hapo ndo wanapoharibu. Wanapiga sana.
Punyeto sana.
Ila wewe unalipiga lakini
Ila mimi nalipiga sio sana.
kwa mshauri mwenzetu, mshauri mkuu, unanishauri na mimi nipige punyeto?
Kwa wewe, kwa meneja wangu asipige punyeto.
Asipige kabisa.
Asipige kabisa. Ila vijana wenzangu watazamaji, hembo wacheni huo ujinga.
Ni ujinga, haufai kwenye jamii.
Ni manyenyele. Ni manyenyele hayo, manyenyele.
Manyenyele, unavyosema punyeto ni raha.
Manyenyele.
Je, anayekunywa soda pia anapiga punyeto? Maana tunategemea ukinywa soda usikie raha fulani hivi. Kwa wale nao pia wanapiga punyeto.
Na pia anayekunywa soda anapiga punyeto.
Ha? Kabisa.
Kabisa. Anapiga punyeto. Ndio meneja wangu.
Kwa hiyo unataka useme sasa watu wasinywe soda.
Wasinywe soda, wanywe Soda kwa siku moja moja. Kwa siku moja moja, siku moja moja ndo wanakunywa soda.
Ah, siku moja moja. Ndio. Ni madhara gani ya kupiga punyeto?
Madhara ya kupiga punyeto, madhara ya kupiga punyeto una punyeto.
Sio bunyeto, punyeto. Uh-huh. Uh-huh.
Usie
Madhara, tutajie madhara.
madhara ya kupiga punyeto, unaenda kulala, hayo ni madhara. Unaenda kuwinda, hayo ni madhara. Unaenda kulima, hayo ni madhara. Kwa hiyo nawashauri msipige punyeto.
Maana watalima,
Watalima, wataenda kuwinda, watalala.
watalala, watakunywa bia.
Na pia mimi kwenye hii sikukuu ya Idi nimefanya tukio langu. Nimekula pilau, nimeshiba. Nikaenda Buso, nikapata bia zangu tano baridi baridi kabisa.
Safi kabisa.
Na muda huo nilikuwa nimeenda uwanjani kwenye Mwenge.
Ah, kulikuwa kuna mwenge pia siku ya Idi, eh? Korogwe hiyo.
Korogwe mazoezini.
Ah, mazoezi Mbeza.
Mazoezi Mbeza huko. Ule Mwenge bwana, nikamwona msanii mmoja anaitwa Kideto,
Kidene au kideto.
Kidene. Nilivyomuona watu wakashangilia wakasema Kidene huyo, Kidene huyo. Lakini mimi nimekunywa bia zangu, nimetulia sehemu, nimepoa kabisa, nimetulia. Hebu ngoja kwanza, na manyenyele kwenye mguu.
Ah, unajikuna.
Na manyenyele. Hembo meneja yangu,
Ukukune manyenyele.
manyenyele, manyenyele. Usinikune. Yataacha.
Sasa dokta, mshauri leo mbona umezikao umezingua hivi, naona uko na vibe.
Niko na vibe.
Uko na vibe. Sema tu ni dishi lenyewe mawingu haya.
Dishi limeyumba, mawingu hamna, hamna, hamna kabisa.
Hali ya hewa hii. Punyeto ni Kiswahili, punyeto kwa Kiingereza sasa.
Ni Kiswahili. Kwa Kiingereza ni sentimita.
Safi kabisa. Jipigie makofi. Acheni vijana kupiga nini?
Punye sentimita.
Sentimita. Acheni kupiga sentimita mia ngapi?
Sentimita 500.
Kwa hapo sasa ndo nategemeana sasa. Kuna mtu anapiga sentimita 500, mwingine anapiga sentimita 300, mwingine sentimita 5.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo kutokana na sentimita kubwa, angalia juu kwenye mitambo. Turudi juu, mshauri mkuu, mshauri mkuu wa binadamu, mshauri mkuu wa ndege, mshauri mkuu wa majongoo, mshauri mkuu wa manyenyele.
Haya, turudi juu. Sawa. Sawa.
Turudi sasa kwenye mitambo. Kwa maana hiyo sasa mtu akipiga sentimita kubwa ndo anapelekea madhara makubwa.
Turudi. Makubwa.
Tujipigie kwanza makofi kwa ushauri huu. Je, nikakuweke sawa hata kama ni mshauri mkuu, tuwasaidie wanaopiga punyeto.
Sawa kabisa.
Turudi katika episodi ya pili. Hii hapa ni episodi ya kwanza. Mshauri mkuu King'asti anawashauri vijana acheni kupiga punyeto, japo yeye mwenyewe
Unapiga.
tutarudi.